إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الشاعر: يقولون في الإسلام ظلما بأنه يصد ذويه عن طريق التقدم، فإن كان ذا حقا فكيف تقدمت أوائله في عهدها المتقدم، وإن كان ذنب المسلم اليوم جهله فماذا على الإسلام من جهل مسلم؟ هل العلم في الإسلام إلا فريضة، وهل سادت أمة بغير التعلم؟ Mshairi anasema yaquluna fil islami dhulman, wanasema kwamba katika Uislamu kuna dhulma, biannahu, kwa sababu huo Uislamu yasuddu dhawihi an tariqi taqaddumi, huo Uislamu unawazuilia Waislamu kutokana na njia za maendeleo. Fa in kana dha haqqan, ikiwa kama haya madai yao waliyodai ni madai ya kweli, fakaifa taqaddamat, ni namna gani umma wa Kiislamu ulipata maendeleo makubwa mpaka ukafikia kuongoza theluthi mbili ya dunia chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mpaka ukapata kuongoza karibu karne 8 nzima Uislamu unaongoza dunia. Kwa fa in kana dha haqqan, ikiwa madai hayo wanaodai ni ya kweli, fakaifa taqaddamat, hivi ni kwa vipi walitangulia awailuhu fi ahdiha almutaqaddim, wale wa mwanzo kwenye Uislamu katika zile zama za mwanzo za Uislamu. Wa in kana dhanbu almuslimu alyawma jahluhu, na kama makosa ya Muislamu leo hii analaumiwa Muislamu kwa sababu ya kuwa kwake hana elimu, famadha ala alislami min jahli muslim, kwa nini lawama hiyo iwekwe kwenye Uislamu kwa makosa ya Muislamu? Kwa nini ulaumike Uislamu hali ya kuwa aliyekosea ni Muislamu mmoja? Hal ilmu fil islami illa faridha, hivi haikuwa elimu katika Uislamu isipokuwa ni jambo la lazima. Wa hal ummatun sadat bighairi taallumi, na inawezekana kweli umma ukanyanyuka ukawa ni bora, ukawa katika maendeleo ya hali ya juu, ikawa umma unarejewa kwenye nyanja zote za kimaisha, kiuchumi, kitaaluma, kisiasa, kijeshi, ummatu Muhammad, ummatu alislami, ukawa inawezekana umma ukafikia kwenye martaba kama hiyo pasina kutukuza na kuweka mbele jambo la elimu. Laqad aiqadha alislamu lilmajdi walhula, kwa hakika ulinyanyua Uislamu, heshima ya Waislamu ikawa heshima ya Waislamu ipo juu.
Basairu aqwaman anil majd quwami aluwami. Uislamu ukanyanyua macho ya watu ambao walikuwa wamelala katika mambo ya maendeleo ya dunia. Wahallat lahu alayamu inda qiyami khabaha wa abadat mandhari almutabassim. Uislamu ukawa umekaa katika masiku hayo kisimamo kilichokuwa bora, ukawa umefunika katika kila sehemu na ukawa umedhihiri Uislamu katika madhari ya mtu mwenye kutabasamu. Ikhwani fil iman, nimeanza hutuba yangu na maneno haya ya mshairi, hasa ukizingatia katika beti ya kwanza pale aliposema yaquluna fil islami dhulman biannahu yasuddu dhawihi an tariqi taqaddumi, mpaka katika beti ya tatu pale aliposema wahal ilmu fil islami illa faridatun wa hal ummatun sadat bighairi taallum. Hizi beti ndio sehemu za msingi ambazo nimependelea kuanza beti yangu, khutba yangu kwa mukaddima huu. Ikhwani fil iman, tupo kwenye wiki ya watoto kumalizia mapumziko yao. Kesho Jumamosi na kesho kuta Jumapili watoto wanamalizia likizo zao na Jumatatu wanarudi mashuleni. Na kwa wale watoto ambao wanasoma mbali na mji, mikoani, manake kuanzia leo au kuanzia kesho, na wengine wanamalizikia kesho kutwa, watakuwa ni wenye kusafiri kurudi katika maeneo mbalimbali ya shule. Ikhwani fil iman, malalamiko ambayo yapo kwa walimwengu ya kutulaumu Waislamu kwamba tupo nyuma kimaendeleo, bali wanasema kwamba sisi tunawazuilia Waislamu na njia za maendeleo kwa kuwa kwetu Waislamu hatujaipa nafasi ya elimu. Na wakisema hivyo wanakusudia elimu hii ya mazingira. Sisi tutajibu hoja hizi na shubha hizi katika kutuba yetu hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani fil iman, awalan talabu lilmi awwal wajibin fil islam, jambo la kwanza kutafuta elimu ndiyo wajibu wa kwanza katika Uislamu. Wa awwalu amrin umira bihi nabii sallallahu alaihi wasallam huwa iqra. Kutafuta elimu ni jambo la kwanza katika Uislamu kabla jambo lolote, na amri ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni iqra. Wa bawwaba al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi fi sahihihi babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Huu ni mlango ambao unafundisha kwamba jambo la kwanza ni elimu kabla ya kusema, kabla ya kutenda. Haqqan ma qalahu al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Hiyo ndio haki ambayo ameisema al-Imam al-Bukhari, rehma za Allah ziwe juu yake, akiusemea Uislamu kapatia. Hatakiwi mtu kwenye Uislamu aseme, hatakiwi mtu kwenye Uislamu atende pasina kutanguliwa na elimu inayomtaka aseme hilo analolisema, atende hilo ambalo analitenda. Kwetu sisi elimu ni jambo la kwanza kabla ya jambo lolote. Alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil. Allahu jalla waala alimsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sifa yake ya asili, akatutaja sisi kwa wasifu wa kuwa tunamfuata mtume huyo, alladhina yattabi'una rasula an-nabiyya al-ummiyya, ambao wanamfuata rasul tena an-nabiy al-ummi, asiyejua kusoma palipoandikwa wala haandiki kile chenye kusomwa. Hiyo ndo asili aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda kukutwa na mwalimu wake Jibril alayhi salam, allamahu shadidul quwa. Jambo la kwanza alilompa ni kufuta hii ummiya, iqra. Faqala ma ana biqari, akajibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikuwa mimi msomaji. Faqala lahu Jibril alayhi salam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam.
Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipopata amri hiyo, akaifanyia kazi amri hiyo, akaiishi amri hiyo, na dunia inashuhudia katika watu ambao wameleta taathira kubwa kupitia kwenye elimu zao. Namba za mwanzo mwanzo mtoe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu ambao wameiathiri dunia kutokana na taaluma zao, kutokana na dawa yao, kutokana na tarbia zao. Namba moja ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhwani fil iman, anasema mshairi, fasal balansiyatan ma sha'nu marsiya wa aina shatibatun am aina jayyan aina qurtubatun darul ulumi fakam min alimin qad sama fiha lahu shan. Haya ni maelezo ya umma wa Kiislamu namna gani ulipiga hatua katika mambo ya kielimu. Wakati umma wa Kiislamu unatawala dunia, wakiwa na utawala ambao upo makao yake makuu Andalus, Spain ya sasa. Mshairi huyu Abul Baqa Rundi alipotengeneza mashairi yake Arafaa, analalamikia kudondoka daula ya Spain, daula Islamia ya Spain, Al-Andalus. Katika jumla ya beti alizosema, alisema fasal Balansia, uliza mji wa Balansia, ma shanu Marsia, uko wapi mji wa Marsia? Wa aina Shatibatun am aina Jayani, uko wapi mji wa Shatiba, uko wapi mji wa Jayani? Wa aina Qurtubatun, uko wapi mji wa Cordoba, wanaita sasa hivi kwa jina hilo. Ameusifia huyu mshairi Abul Baqa Rundi akasema Darul Ulumi, ambayo ilikuwa ni nyumba ya elimu. Fakam min alimin, ni wanawazuoni wangapi kad sama fiha lahu shani, wametajwa na majina yao yamekuwa ni matukufu katika tarehe ya dunia. Angalia katika mukaddima wa kitabu Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, mukaddimu wake ameleta maelezo akionyesha kwamba al-Imamu Ibn Rushd al-Hafid ni katika watu ambao wameleta taathira hata kwenye elimu ya dunia na ni fakihi wa Kiislamu. Na hiki kitabu ninachokitaja ni kitabu cha fiqh ya Kiislamu, ambao huwezi ukazungumza fiqh ya Kiislamu bila kutaja kitabu Bidayatul Mujtahid. Huyu mwanazuoni mukaddimu wa kitabu hiki anasema watu wa Ulaya wana siku ya kumwadhimisha Ibn Rushd al-Hafid kwa sababu ya taathira aliyoiacha kwenye mambo ya elimu ya mazingira. Alikuwa ni alim katika fiqh ya Kiislamu, lakini alikuwa ni mwanafalsafa, alikuwa ni mtaalamu wa fani mbalimbali kwenye elimu hii ya mazingira. Ndio hapa mshairi anasema wa kam min alimin qad sama fiha lahu shan. Uko wapi mji wa Cordoba, Qurtuba? Darul Ulumi ni mji ambao ulikuwa ni nyumba ya elimu. Tarehe inaonyesha vyuo vikuu vya kwanza vya ulimwengu vilikuwa katika mji wa Cordoba, na huu mji ulikuwa chini ya utawala wa umma wa Kiislamu, umma wa Kiislamu ambao umetawala karne karibu 8 katika utawala huu ambao unaitwa ni utawala wa Spain, Al-Andalus. Ikhwani fil iman, hizi ni athari ambazo alizizalisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokea kuwa kwake ni an-nabiyul ummi mpaka kuwa ni alimu dunia, alimu rabbani. Kupitia kwenye taaluma yake akawazalisha magogo haya wakina Abul Walid al-Baji. Huyu mwanawazuoni katika wanawazuoni wa Kiislamu anaitwa Abul Walid al-Baji. Hii neno al-Baji si mnaelewa maana yake? Maana yake ni Belgium. Al-Baji Kiarabu inatamkwa hivyo, lakini nisba hii ni nisba Belgium. Mkiambiwa al-Albani, al-alim, al-muhaddith, ambaye leo huwezi ukasema hadithi sahihi au dhaifu mpaka umtaje huyo Albani. Albani ni nisba Albania. Albania ni vitongoji katika vitongoji vya Ulaya. Hawa wanawazuoni wote wametokea huko, ambao ni taathira ya elimu ya Uislamu. Na ukiwataja wanataaluma wa elimu ya mazingira, ukiwataja wavumbuzi wakina Ibn al-Nafis, wavumbuzi wa mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu, ukiwataja kina Ali ibn Ejabi waliovumbua hesabu za aljebra, hawa wengi mno. Mwandishi mmoja ameandika kitabu, amekiandika kwa anwani hii, madha khasira alalam binhitati almuslimin, Madha khasira alalam binhitati almuslimin, namna gani ulimwengu umepata hasara kwa kuporomoka Waislamu. Waislamu walipoporomoka, ulimwengu umekosa vipaji vingi mno. Makemia wakubwa ambao tegemea duniani wakina Muhammad Bardei ambaye ni Misri, yupo hai. Hawa ni katika vichwa vya Kiislamu ambavyo vina asili ya Uislamu na vimeleta athari kubwa katika taaluma ya mazingira. Na ukisema kwamba Uislamu unashughulikia elimu ya dini tu, si kweli, si kweli. Haiwezekani umma wa Kiislamu kupanuka kama hivi nilivyosema, kama hivi mfano ambao nimeitaja, pasina kuwekeza kwenye elimu. Na kama kuna sehemu ambayo Uislamu umewekeza, basi katika elimu Uislamu umewekeza zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam min hadithi Baraa ibn Azib alladhi akhrajahu ashabu sunan, min hadithi Abi Darda alladhi akhrajahu ashabu sunan wa sahahahu al-Imam al-Albani. Qala sallallahu alayhi wa sallam, idha mata ibn Adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Anapokufa mwanadamu matendo yake yote yanakatika isipokuwa vitu vingapi? Vitatu. Zingatia vizuri hivi vitu vitatu, vyote vinagusa elimu. Jambo la kwanza akasema sadaqatun jaria, sadaka ambayo akiitoa mwenye kutoa sadaka hiyo watu wataendelea kunufaika naye hata baada ya kufa kwake. Akataja jambo la pili, ilmun yuntafa'u bihi. Huyu mtu ameweka elimu ambayo watu wameendelea kunufaika nayo. Pia akasema alayhi salatu wassalam, waladun salihu yad'u lahu, mtoto mwema ambaye anamwombea dua. Tuanze sehemu ya mwisho hii, waladun salih. Kaifa yakunu salih bila ilmu? Huyu mtoto atakuwa vipi ni mtoto mwema pasina kuwa na elimu sahihi? Lakini yawezekana mtoto huyu akaomba dua hali ya kuwa jahil. Anaomba vipi dua hali ya kuwa hajui namna kuomba dua? Kwa hiyo waladu salih salahuhu min alilm, salaha yake inatokana na elimu. Kauluhu yad'u li abihi huwa ya'lamu anna da'wata li abihi maqbula, anajua kwamba anapomwombea dua baba yake, dua ile inamnufaisha baba yake. Lakini kipengele cha pili, Mtume anasema ilmun yuntafa'u bihi, elimu ambayo watu wananufaika nayo. Alisomesha watu, walipopata taaluma ile wakaenda kunufaika na taaluma ile. Alitoa mali yake akawapeleka watu kusoma kwa dhamana yake, wale watu wakawa wamenufaika na taaluma ile, anapata. Wakawekeza kwa namna yoyote wayo kwenye elimu na watu wakanufaika na elimu hiyo. Huyu mtu ambaye ni chimbuko la haya anapata. Kama kuna tahmis na tashjia katika jambo la elimu kwenye Uislamu, mojawapo ni hii ambayo tunahamasisha kwenye jambo la elimu kiasi ambacho mpaka mtu atakapokufa aendelee kunufaika na elimu ambayo yeye alikuwa ni mmoja wa washiriki. Ikhwani fil iman, kwa mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutokana na karari ya serikali, sisi viongozi wa dini tunasema asibakie mtoto nyumbani pasina kwenda kuandikishwa shuleni na kufanyiwa njia yoyote itakayowezekana watoto waende shuleni. Na itakapotokea jamii ikawa haifanyii kazi maamrisho haya ya dini, maamrisho haya ya serikali, jamii isubiri adha itakayopata kutokana na matoto haya yaliyokosa malezi ya kitaaluma, matoto yaliyokosa malezi ya kiadabu. Hatutakuwa salama na mapanyarodi, hatutakuwa salama na machokora, hatutakuwa salama na wale wanawake ambao wanamkera kila mwanamume aliyekuwa sawasawa kwenye wanaume wake. Mtu msomi mwenye hazina elimu hawezi akawa anaishi maisha ya kinyama kama vile mtu kutumia mwili wake kama kituo cha biashara. Hayakuwa haya isipokuwa hawa watu hawakuwa na malezi ya kielimu, hawakuwa na malezi, hawajui waanzie wapi kwenye maisha. Wakaona silaha yao ni kutumia miili yao. Hii yote ni kuto kuwekeza kwenye elimu. Hawa wamekuwa ni janga kwenye jamii kwa sababu jamii haikuangalia kwa upande wao katika malezi yao.
Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala imtinanihi wa tawfiqihi wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim ad-da'i ila ridwani wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Yaquluna fil islam dhulman bi'annahu yasuddu dhawihi an tariqi at-taqaddumi, wa hal al-ilmu fil islam illa faridatun, wa hal ummatun sadat bighayri ta'allumi. Wa qala akhar: fas'al balansiyatan ma sha'nu marsiya, was'al balansiyya ma sha'nu marsiya, wa ayna shatibatun am ayna jayyan, aina qurtubatun darul ulum, fakam min alimin qad sama lahu fiha shan. Ikhwani fil iman, tukiendelea katika kueleza Waislamu hakika ya Uislamu kwenye mambo ya elimu, kueleza ulimwengu hakika ya elimu katika hakika ya Uislamu kwenye mambo ya elimu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, wa innal malaikata latadau ajnihataha litalibi ilmi ridan bima yatlubu, hakika ya malaika huwa wanakunjua mbawa zao kuwafunika wale wanaotafuta elimu kwa sababu ya kuridhika na kile ambacho wanakitafuta. Wa hata alhitanu fil ma, hata samaki wanaokuwa majini, la tastaghfiru ala talibi ilmi, nao pia wanamtakia istighfari mwenye kutafuta elimu. Naam, pamoja na kwamba maana ya kwanza ni elimu ya qala Allahu qala rasuluhu, lakini atakayetakasa nia, ambaye anasomea udaktari kwa lengo la kunusuru Uislamu na Waislamu, atakayetakasa nia, anayesomea mambo ya uinjinia hali ya kuwa na nia ya kunusuru Uislamu na Waislamu, atakayetakasa nia, anayesomea taaluma yoyote ya kimazingira kwa lengo la kwenda kunusuru Uislamu na Waislamu, huyu naye anaingia katika jumla ya wale wanaofunikwa na mbawa za malaika. Anaingia katika jumla ya wale ambao wanaombewa dua hata na samaki walioko majini. Ikhwani fil iman, hapa ulipo katika majengo haya, kuta nne hizi za msikiti zilizokuzunguka, ukichanganya na madirisha ambayo yanapitisha hewa na mafeni ambayo yanazungusha upepo kwa ajili ya kuleta hewa inayotembea na mazulia ambayo umekalia kwa ajili ya kunusuru kanzu yako isichafuke, kama hayakuwa haya yote ni taaluma, ni kitu gani kingine? Hizi ni taaluma za watu ambazo zimetumika kwa ajili ya kuleta haya. Utasemaje kwamba hakuna kusoma vitu kama hivi wakati ibada yetu tunayoifanya hapa tulipo inatawakafu upatikanaji wa vitu kama hivi ambavyo havipatikani pasina taaluma? Kwa hiyo kusema kwamba watu wasisome elimu ya mazingira, huko ni kukwaza umma wa Kiislamu na maendeleo ya Uislamu, kwa sababu itahitajika mambo kama haya kukopea kutoka kwa wasiokuwa Waislamu. Leo hii msikiti wa Waislamu unajengwa na kina Michael wa kina John, Waislamu wako wapi? Leo hii magari ya Waislamu yanatengenezwa na kina Frank na kina nani, Waislamu wako wapi? Leo hii mahitajio mbalimbali ya maisha ya Waislamu yanafanywa na wasiokuwa Waislamu, wakati wanufaikaji ni Waislamu. Halafu useme kwamba watu wasisome taaluma. Lakini je, anaweza kafikia kuwa ni muslih anayetengeneza hii feni hali ya kuwa hajasoma? Yawezekana. Na mpaka anafikia kwenye taaluma hii, kufika kwenye viwango vya juu vya elimu, alianzia wapi? Wapelekeni watoto shule wakaandikishwa na waende wakasome shule. Kuto kuwapeleka watoto shule ni usaliti kwa umma wa Kiislamu. Na mimi nakwambia wewe hapo ulipo sasa hivi, kwa hadhi yoyote uliyokuwa nayo na martaba yote uliyokuwa nayo, ni uwekezaji wa kielimu ambao ulifanywa na baba yako na mama yako au ndugu jamaa na marafiki au hata Waislamu wamejitolea mali zao na gharama zao. Wewe ukiniona mimi hapa nimekaa, ujue kuna watu walijitolea. Natoa taaluma hii, nafikisha, wewe unasikiliza, unanufaika. Watu walitoa mali zao. Leo hii wewe unafanya ubakhili wa kuto kupeleka watoto shule, hujui huyu mtoto kesho yake atakuwa nani, atanufaisha kiasi gani? Na nimesema katika hutuba ya mwanzo mwishoni, kama hawa watoto hawatapelekwa shule, subirini adha ambayo tutaipata wote tunaishi kwenye dunia hii kutokana na tabia mbaya na mwenendo usioridhisha wa hawa watoto ambao hakulelewa katika mazingira ya kielimu. Alilmu yad'u ila al-iman. Mwandishi mmoja ameandika Gombo lake moja, mujalladi mmoja, anasema alilmu yad'u ila aliman, elimu inavutia kwenye imani. Aya nyingi kwenye Qur'an Allah amesifia elimu na watu wenye elimu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Allah amewanyanyua wale walioamini miongoni mwenu na wale wenye elimu wana daraja za juu zaidi. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wenye khashia ya Allah miongoni mwa waja wake ni wale wenye elimu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, watakuwa sawa wenye kujua na wasiokuwa wanajua? Aljawabu la yastawiyani mathala, hawafanani hawa. Ikhwani fil iman, wakati tunahamasisha haya tusisahau pia kuhamasisha kwamba msiende kusoma dunia tu mkasahau dini yenu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Fadhamma Allahu tabaraka wa taala bihadhihi alaya alladhina yahtamuna biilmi dunya wa nasau an ilmi alakhirah. Hii nukta muhimu sana. Tunapohamasisha watu wasome, wakumbuke kwamba wanahitajika pia wasome dini yao. Hii hamasa yote inayoitoa, wapelekeni shule watoto, maana yake pia panapofunguliwa madaris ambazo nazo pia sasa wakati huu nyingi zimefungwa, warudisheni pia madrasa watoto, sababu Allah amewakosoa wale ambao wanajali elimu ya dunia tu, elimu ya akhira wameisahau. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wao wanajua yale yaliyodhihiri kwenye maisha ya dunia, wa hum anil akhirati hum ghafilun, lakini wao kwenye mambo ya akhira wameghafilika. Fajamaa Allahu tabaraka wa taala bihadhihi alaya khairai alilm, khairi mbili za elimu, ilmu dunya wa ilmu alakhira. Wa dhamma ilma dunya liman lam yatlub ilma alakhira, akakosoa elimu ya dunia tu kwa yule mtu ambaye atasoma dunia tu asisome akhira yake. Walilmu makana fihi qala Allah wa qala rasuluhu wa masiwa dhaka wiswasu shayatini. Elimu ni ambayo ndani yake ina qala Allah qala rasuluhu, isiyokuwa hiyo ni katika wasawisi za shetani. Inaposomwa kwa ajili ya kuweka feni msikitini na air condition kwa sababu ya kutatua tatizo hili la hali ya hewa na joto, bila shaka hii ndani yake na qala Allah qala rasul, sababu Allah ametaka watu wajikinge kutokana na hali za joto. Umar ibn al-Khattab alipoambiwa na Abdurrahman ibn Auf, alikuwa na Abdurrahman ibn Auf kuhusiana na kujenga nyumba yake akiwa kama gavana sehemu fulani, akamwambia ibni ma yakinuka min alhawajiri wa adha almatari, jenga nyumba ambayo itakukinga na kuhamahama kila wakati. Jenga nyumba ya ovyo ovyo ambayo baada ya muda fulani ikija upepo inabidi uame, ikija mvua inabidi uame. Wa adha almatar, ambayo itakukinga pia kutokana na maudhi ya mvua. Hii ni taaluma. Ujenzi kama huu unatawakaf katika elimu. Kwa itakapokuwa watu wamewekeza katika taaluma hizi kwa lengo la kutatua changamoto zinazopatikana kwenye maisha ya mwanadamu, changamoto zinazopatikana kwenye maeneo ya ibada, hiyo nayo ni katika sehemu ya kusoma kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Nasallallahu tabaraka wa taala an yulhimana rushdana wa an yuwaffiqana sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Wapelekeni watoto shule, madrasa zikifunguliwa wapelekeni watoto madrasa. Tunataka watoto wenye kujua dini yao na dunia yao. Subhanakallahumma bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.